Rudi kipindi ni Minibuzz, tuna abiria wa Kitanzania ambao walikuwa wajui nia ya kupanda kipindi hichi na wala kwamba watakuja kutoa maoni yao, lakini ndio tumewapokea, tuko nao na wanataka kutoa hoja kwenye kipindi cha Minibuzz. Na mada hii ya kwanza tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, tumejifunza nini kutokana na uchaguzi wa wenzetu Kenya?
Na cha muhimu mimi kwangu kwenye kipindi nataka kuona Watanzania tulifuatilia hata sababu huwezi kujifunza kama ufuatilie. Dada, rais wa Kenya unamfahamu? Fahamu.
Umjui?
Rais wa Kenya unamfahamu? Kwa sasa hivi alichaguliwa.
Kwa sasa hivi. Hapo dada.
Rais wa Kenya? Fahamu.
Dada kule nyuma.
Katikati, tusaidie.
Rais wa Kenya kwa sasa hivi anaitwa nani?
Uhuru Kenyatta.
Safi, makofi darasani.
Tena tumpigie makofi kabisa yani. Yaani kachaguliwa juzi tu.
Anaitwa Uhuru Kenyatta. Brother, uchaguzi unafanyika lini?
Sikumbuki tarehe lakini ni mwezi wa tatu juzi tu hapa.
Mwezi wa tatu, very good.
Unajua Watanzania wengi wako busy sana katika kutafuta maisha. Kwa hiyo ni wachache ambao walikuwa katika vyombo vya habari, magazeti kufuatilia uchaguzi. Ndio umegundua hata wanafunzi wetu hawa hawajui hata rais wa Kenya ni nani, alichaguliwa lini, kwa sababu hata watoto nao pia wanaiga watu wazima.
Hata kujua jina, lakini unaweza ukawa hujui
Hawajui.
Hauna.
sawa umri wake au hujui nini, lakini hata jina.
Na ndio yatatokea kwenye mitihani ya. Yaani unaulizwa kabisa kwamba rais wa Kenya anaitwa nani?
Kwa sababu kuna topic ya nani? Kuna topic ya East African Community kwenye masomo, si ndio? Civics, hamna mambo ya East African Community.
Amfundishi
Na sasa unafikiri mitihani watakaoitoa sasa hivi hawatauliza rais mpya wa nani awamu hii?
wa Kenya wapi?
Wakikuuliza utasemaje? Alafu naandika zombie kwenye mtihani. Haya, mimi tutoe tutakwimu kwa maana wengine hawafahamu, basi tuhabarishe kidogo. Muungano, uchaguzi wa mwaka huu hivi ulikuwa ni wa muungano wa vyama vya kisiasa.
Ya kisiasa.
Yaani kwamba wewe ni labda Raila Odinga, mimi ni Uhuru Kenyatta. Chini yangu kuna vyama vingi vidogo vidogo ambavyo vilikuwa labda vinapingana, vimeungana ndikaja tukaunda kundi letu.
Vyama vingine kwako wewe, kwangu mimi.
Na wewe pia vile vile. Kwa hiyo kabla uchaguzi huu ulikuwa muungano wa kisiasa, kuna ushirika kati ya chama cha ODM cha Waziri Mkuu Raila Odinga ambaye anatoka kabila ya Wajaluo na kile cha Wiper Democratic cha makamu rais Kalonzo Musyoka ambaye anatoka kabila la Wakamba, ambapo muungano huo pia umejumuisha vyama vidogodogo kama 11 hivi na kuunda muungano wa CORD, CORD, inaitwa CORD. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa cha Raila sasa.
Ikawa chama hiki.
Na upande sasa wa huyu aliyeshinda Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anatoka kabila la Wakikuyu na William Ruto ambaye ametoka kabila Wakalenjin. Kutokana na sababu hizo hizo za kujaribu kupata wingi wa kura ndio akaungana nao. Bwana Kenyatta anatoka chama cha TNA na ameunganisha nguvu na vyama vya URP, UDF na Rainbow Coalition ili kuunda muungano wa Jubilee. Kwa hiyo exactly vikubwa.
Vyama vinne tu, vinne tu.
Kwa hiyo kulikuwa na CORD na Jubilee hapa na tumeona jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta aliweza kuchukua urais. Na sasa hebu tuingie kwenye kipengele ambacho kinaitwa Zama Ndani, ili kuwasaidia ambao labda mlikuwa kama dada alivyosema tulikuwa busy na maisha tukashindwa kufuatilia. Kuna masomo muhimu makubwa ambayo tunahitaji kwenda nayo, maana tunakuja kupiga kura 2015 bila hekima na mtazamo huu ambao ni chanya na kubadilika, tunaweza tukafanya makosa na tukaibika, wakati wa Kenya wenzetu wana faida mengi na wakafanya vizuri. Hebu tuzame ndani.
Let me ask my brother, my friend.
Namuomba ndugu yangu Raila na namueleza hivi, sio ngumu. Wananchi wakikukataa safari hii, tafadhali nenda nyumbani kwa upole. Miaka ingine 5 ukitaka urudi kwa uwanja, wananchi watadecide again kama ni wewe au hawakutaki.
Sasa kama unavyoona ndio huyo, picha ndio hizo hizo, kila mtu anataka kuona kupata picha ya Uhuru Kenyatta.
Na mkewe kando yake,
Mkewe Margaret yuko pale, basi amedumbukiza kura yake ya rais
na sasa anapiga kura ya mbunge kama unavyoona hapo. Sanduku lenyewe ni la rangi ya kijani kibichi.
kijani kibichi. Naam.
There are people who view you, a lot of people view you as taking it on from where your fathers left it.
I see him as a colleague, I see him as a brother, but we may differ.
My urging to Kenyans, please do not allow us to mislead you.
We need to look at the Kenyans right straight into the eye. We have wiped tribal emotions since we became a multi-party state.
It is impossible. You cannot persuade my mind or the minds of many rational people.
Kwa hiyo kama ulivyoona tumetoka kuona Zama Ndani na tumeona tulikuwa na hao ni rafiki zetu wa vyombo vya habari na tukawa tumechukua clip kutoka kwenye broadcast yao pale kutuonesha tu hali ilivyokuwa, tukimwona Uhuru Kenyatta akienda kupiga kura pale, mke wake alipiga kura pale na jinsi tu heo, yani atmosphere ilivyokuwa kule.
Yaani ameenda kwa kujiamini kabisa, hakuwa na wasiwasi yoyote.
Of course. Lakini kikubwa ambacho mimi kinanishangaza ni sisi kuto kuangalia na kujifunza kutokana na uchaguzi huu. Kwa nini wewe hukufahamu jina hata ya rais? Ni kwamba uko busy, hujaangalia TV, hujasoma gazeti, unaishi au haikuhusu, hauoni kwamba kuna haja ya kujifunza?
Mimi kwa sababu kwetu hatuna umeme.
Kwa hiyo hamna TV, magazeti, redio,
Redio hatuna.
magazeti kusoma.
Magazeti nakuaga kwa sababu nakuaga nimechelewa shule. Kwa hiyo siwezi nikaenda nikasimama.
Kwa nini unachelewa kila siku?
Nakaa mbali.
Una
Hujasoma gazeti kwa muda gani?
Siku nyingi.
Na sisi tuliokuwa humu tumejifunza kwa kweli, kwa sababu hata mimi nimestukizwa tu. Ni mmoja kati yao ambao pia hatufuatilii kwa umakini sana vitu kama hivyo.
Lakini umeambua hata kidogo.
Umeona eh? Kwa inabidi tufuatilie, tuzingatie wenzetu walivyofanya vile na sisi tufanye miaka ijayo.
uongo.
Kikubwa nilichokipenda ni kwamba midahalo iliyofanyika watu walijitokeza kusikiliza. Kwa hiyo wakatambua sera za wanachama, sera za wagombea, na ndio maana wakaenda kupiga kura wakijua kabisa nani naenda kumchagua kutokana na kusikiliza.
Tuige wenzetu wa Kenya jinsi uchaguzi ulivyokuwa, ulikuwa amani, ulikuwa utulivu, ulikuwa uchaguzi mzuri ambao hauna fujo, ingawa kulikuwa na upinzani lakini waliweza kuchagua rais wao ambao wanamhitaji.
Yaani wangekuwa na uwezekano nao wafuate kama wenzao walivyofuata, wameunganika vyama vidogo vidogo vyote wakawa chama kimoja, wamemweka mgombea wao mmoja. Sasa sisi tusiwe na tamaa, kila mtu anahitaji ile sehemu. Kwa hiyo tutapokuwa na vyama vingi, ina maana wananchi watagawanyika mara huku mara huku, kwa hiyo wanakuwa watu wachache katika chama kimoja. Utakuta muda mwingine kwenye uchaguzi mtu anakuwa rais fulani amepata kura moja, kajipiga mwenyewe.
Kajipigia mwenyewe.
Kwa hiyo hiyo inakuwa yani sio nzuri. Tujifunze kwa hilo. Lingine la kujifunza ni utulivu na amani. Na kingine na washauri wa Tanzania, tuwe pamoja kupiga kura.
Alright.
Utakuta mtu anaenda anaandikisha kinani cheti cha kunani nini kitambulisho, anakwambia nilifuata tu kitambulisho, mimi sina muda kwenda kupiga kura. Hapana, yani kura ni haki ya Mtanzania.
Great. Tukifunga tu mimi na mimi niseme nilichofurahishwa nilichojifunza bibi ni ile jinsi mdahalo watu walivyokuangalia kwa wingi na walivyoshiriki katika mdahalo na maswali waliouliza wagombea. Midahalo miwili niliyoshuhudia mimi. Yaani rais sio anaenda tu kwa sera, mnaangalia rangi za chama. Watu wanakaa, unaulizwa katika afya, rushwa utapambana nayo vipi? Watu wanakupiga maswali live. Kwa hapo unajua uwezo wa rais wako. Sio rais anapita mnaona majumba lakini hatumjui. Yeah.
Ndio hilo tunasema kwanza tufuatilie kwamba kitu gani tunatakiwa kifanye. Alafu tuwe wasikivu kusikiliza kwenye vyombo vya habari kwamba kinaletwa nini, wanazungumzia nini kuhusu uchaguzi, nani anatakiwa achaguliwe, na kusikiliza sera za wale wagombea.
Imeshangaza. Tumefika mwisho wa mada ya kwanza na ni mada ambayo kwa kweli tumeongea mengi, lakini pia imeonyesha kabisa tuna upungufu wa kutokujua mambo. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili itarudi itaanza.